Habari hii inatokea wilayani Karatu mkoani Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumble Babas. Waziri wa Maji Mheshimiwa Jumaa Aweso ameagiza kuundwa kwa chombo kimoja kitakachosimamia utoaji wa huduma za maji katika halmashauri ya wilaya ya Karatu kwa ajili ya kutoa huduma za maji na kuagiza kutozwa kwa bei ya shilingi 1300 kwa uniti moja ya maji kwa kipindi cha mpito ambapo chombo hicho kitakapokuwa kimeanza utendaji wake wa kazi. Maamuzi hayo ya Waziri Aweso ameyatoa leo hii Agosti 1 mwaka 2022 alipokuwa akiongea na wataalamu pamoja na kupokea taarifa ya kamati aliyoiunda kwa ajili ya kuleta taarifa kamili ya malalamiko ya bei ya maji kuwa juu katika halmashauri ya wilaya ya Karatu na kubaini uwepo wa tozo kubwa za ununuzi wa maji kwa wananchi, ndipo alipounda tume maalum kwa ajili ya uchunguzi wa malalamiko hayo kwa wananchi, na leo amechukua maamuzi hayo.
Twendeni kwa hoja. Huyu ana uwezo Kaviwasa wa kuzalisha lita 4,400,580. Hawa Karuwasa wana uwezo wa kuzalisha lita milioni 2 laki moja, lita milioni 2,184,000. Tumezijumlisha hapa tukapata lita milioni 6,764,000. Sasa kama kumbe hizi lita tunazo toshelevu na nyinyi mnahitaji tu lita milioni 6, Kwa nini watu wa Karatu wawe na changamoto ya maji? Kwa hiyo kwa lugha nyepesi hapa kuna mgongano kwanza. Wananchi wataendelea kuteseka, sisi tutapiga tu maneno. Mmenielewa vizuri? Lazima tukubali tuisaidie Karatu. Unasema sasa kumbe wana maji ya kutosha. Sasa hapa hela inapelekwa ya nini? Si bora tupeleke katika eneo lingine ambao hawana haya maji. Kwa hiyo hapa ni swala la usimamizi. Ina maana wao wana maji lakini hawajui, wana migongano. Lakini hata kiutendaji, eneo ambalo unakuta sasa Kaviwasa ameshapeleka mtandao wake, lakini huyu ameomba kwa huyu ana gharama ya chini, anatakiwa aunganishiwe maji. Huyu ameshapitisha mtandao, anapitishaje hapa? Anaona kabisa huyu Karuwasa gharama zake labda za chini kwenda kuunganisha. Huyu ameshapitisha mtandao, anafikiwaje? Achana na hilo, ukija katika bei, bei huyu anazitoza 1750. Ameidhinishwa na nani? Kwa hiyo ipo siku huyu anasema mbona wenzetu wana 3000, kama ametoka 3000 anasema 3050, huyu naye anashawishika, na sisi hebu tupeleke japo 2020. Kwa hiyo ni bei za mfukoni, lakini wote anaumia ni nani? Ni mwananchi wa kawaida. Ni mtumishi wa kawaida. Lakini basi hebu twende mbali zaidi. Arusha jijini wanauza kwa 1300. Hebu piga simu Moshi. Sasa tumeona hapa, twende tu vizuri, kuna kitu cha kujifunza kwenye masuala ya maji. Mara nyingi bei zinazotozwa inategemeana na chanzo unachotumia, si ndio? Chanzo, kuna chanzo cha mseleleko, yani wewe huweki pampu, maji umeyatega kwenye mlima yanashuka, manake huna gharama wewe za umeme. Arusha ni 1300. Huyu wa mamlaka yetu yeye anatoa 1750, naye ni kisima. Lakini Kaviwasa naye anatoza 3000 kwa biashara 3500, si ndio? Hili swala haliwezekani. Lazima tupate maamuzi ambayo yataweza kutusaidia. Hawa wamekuja na uchambuzi, wamefanya sasa tathmini ya kina kwamba mahitaji kwa mji huu wa Karatu ni lita milioni ngapi? 8. Mahitaji halisi kwa mji huu wa Karatu ni lita milioni 8. Naomba niwape salamu za Mheshimiwa Rais. Ameridhia kutoa bilioni 4.5 kuhakikisha tunajenga mradi mkubwa, swala la maji Karatu liwe swala la bye bye kabisa. Kwa hiyo ina maana hapa hakuna mtu ambaye atapoteza kazi. Cha msingi waungane, itengenezwe mamlaka moja, itolewe tathmini ya kuhakikisha hapa maji kiasi fulani, na iweze kutoa loophole kwa vijana wa Karatu waendelee kuajiriwa katika hiyo mamlaka, waendelee kupata kufanya kazi kusaidia mamlaka yetu. Sisi wote ni nyumba moja, lazima tukubali kuijenga Karatu yetu. Nyinyi mkubaliane kwa kipindi hichi. Mimi napendekeza huyu wa Kaviwasa kwa kipindi hichi cha mpito awe mkurugenzi, na huyu wa Karuwasa awe technical manager, wafanye kazi. Kuna tatizo gani? Kwa hiyo hapa baada ya muda tunaunda bodi ya haraka ambayo itakaosimamia.
Tukiona utendaji wao hauendi, tunawafukuzilia mbali, tunaweka watu ambao wataweza kutusaidia ili kuhakikisha watu wanapata huduma ya maji. Lakini msimamo wa serikali, bei ambayo inatakiwa uitozwe hapa Karatu ni 1300.